Napenda kuwakaribisheni sana katika mwendelezo wetu wa kujifunza vipindi hivi vizuri kutoka idara ya uwakili vinavyokujia kila siku katika mfululizo wa wiki hii ya masomo ya idara ya uwakili kutoka Division ya Afrika Mashariki na Kati. Na masomo haya yanakujia vizuri kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima, na leo ikiwa ni siku ya saba, tuna somo zuri yenye kichwa kinachosema kelele gani hiyo? Kelele gani hiyo? Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa siku hii nyingine tena. Tunakuja kwa ajili ya kujifunza somo hili zuri, kelele gani hiyo? Tunaomba ukae pamoja nasi, ukafungue akili zetu, mawazo yetu na fikara zetu, tukaelewe nini maana ya ujumbe huu wa leo katika maisha yetu, kupitia jina mwana Yesu Kristo, amina. Zamani wakati Yesu akisafiri akipita katika Yeriko, Biblia inasema kitabu cha Marko 10 fungu la 46 hadi 52, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Batimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Huyu Batimayo, mwana wa Timayo, maana yake ni hii. Batimayo ni neno la Kiebrania, ni jina la Kiebrania ambalo limetokana na majina mawili, Bal na Tem. Bal ni mtoto wa na Tem mchafu. Maana yake Batimayo ni mtoto mchafu na Timayo maana yake ni mchafu. Batimayo ni mwana wa mchafu. Kwa hiyo Batimayo ni mchafu. Na zamani za Israeli, mtu akiwa kipofu alikuwa mchafu. Yawezekana ndio maana Batimayo aliitwa jina hilo, kwa sababu katika zamani za Israeli mtu kipofu alikuwa mchafu, mwenye dhambi, aliyelaaniwa na Mungu. Huyu Batimayo alisikia habari, akapaza sauti yake, akakemewa, lakini hakukata tamaa. Wengi wetu wanapoanza maisha ya Ukristo, kuanza safari kumwelekea Kristo, wengi sana wanapoanza safari yao ya kila siku kumfuata huyu Yesu, watu wanawakemea. Wengi wanakata tamaa, lakini Batimayo hakukata tamaa. Nasi wapendwa, tusikate tamaa katika safari ya kwenda mbinguni. Kitabu cha Ebeneza ukurasa 33. Bahati mbaya sisi tu vipofu leo. Hata wakati ambapo Yesu wa Nazareti anapita katika mitaa ya ulimwengu huu, Yesu anapita katika makambi, anapita katika kelele za mahubiri mimbarini, anapita katika sinema za uamsho, anapita katika semina za uamsho, anapita katika majuma ya maombi, hakika katika ibada za familia Yesu anapita. Tumia fursa hii kumpigia kelele tukisema, Yesu uturehemu. Wapendwa, ni lazima tutambue kwamba tumejeruhiwa kiroho. Hatuoni haja ya kumsikiliza Mungu na kubaki kuwa waaminifu kwake. Paza sauti yako leo ili upate kuona. Paza sauti kama Batimayo ukisema, E Yesu unirehemu. Yesu anahitaji aweze kuturehemu. Sons and Daughters of God, ukurasa wa 126 paragrafu ya pili, Ellen White anaandika akisema, ni pale tu mwenye dhambi anapoona haja ya Mwokozi ndipo moyo wake unapomwendea yule anayeweza kumsaidia. Yesu alipotembea kati ya watu, tunaona kuwa ni wale wagonjwa tu ndio waliokuwa na haja ya tabibu. Masikini.
Masikini, walioteswa na wenye dhiki ndio waliomfuata ili wapate msaada na faraja ambayo hawakuweza kuipata mahali pengine popote. Batimayo kipofu alikuwa akisubiri pembeni ya njia. Alikuwa amesubiri kwa muda mrefu akitazamia kukutana na Yesu. Batimayo kwa muda mrefu sana alikuwa anasubiri akisema siku moja, na akiamini siku moja atakutana na Yesu. Leo Yesu anapita katikati ya juma hili. Je, umejipanga kukutana naye au la? Biblia inaendelea kusema kwamba kitabu cha Marko 10 fungu la 46 52, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Batimayo kipofu aliyesikia akapaza sauti, akakemewa, akaendelea kupaza sauti yake. Mwisho sauti ile ikafika kwa Kristo, na Yesu aliposikia akasimama. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Wengine wameomba mara moja, mara mbili, wakakata tamaa, lakini kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Batimayo hakuacha kumwita Kristo, maana alijua uponyaji unapatikana kwa Kristo. Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa mavazi yake yaliyokuwa makuukuu, akapunguza mizigo yake, akaanza kumfuata Yesu, na anapofika kwa Yesu anapata uponyaji. Kitabu cha Ebeneza ukurasa 36. Tambua kwamba ni Batimayo aliyepata kuona ndiye aliyemfuata Yesu. Watu walio vipofu hawamfuati Yesu. Kutokuwa mwaminifu ni upofu wa kiroho. Uaminifu ni namna fulani ya kuamua kumfuata Yesu baada ya kupata kuona kiroho. Ni mpaka tutakapoona kiroho ndipo tutakapoweza kumfuata huyu Yesu. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wake wa 475 tunasema ule udhihirisho wa uwepo wa kimbingu ulikuwa umempatia yule kipofu hali ya kuona kimwili na kiroho. Udhihirisho wa kimbingu kwa Yesu Kristo kupitia katika maisha yetu leo, udhihirisho wa kimbingu unatupatia uwezo wa kuona kimwili na kiroho. Kama Batimayo aliona kimwili na kiroho, nasi tutakuwa na uwezo wa kuona kimwili na kiroho. Kitabu cha Ebeneza ukurasa wa 36. Wapendwa, paza sauti kwa Yesu, mwombe kwamba upate kuona kiroho katika masuala ya uaminifu. Jiunge na Batimayo kwa kusema, Bwana, nataka kuona. Paza sauti, tunahitaji rehema zake. Paza sauti, Bwana, nataka kuona. Nasi wapendwa, siku hii ya leo tunahitaji kuona ili tuweze kuwa wazi katika maisha yetu. Na Yesu Kristo anasema wale wote walioona na wale wote wanaohitaji kuwasababisha wengine wakaona. Isaya 58 fungu la kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Yesu Kristo anahitaji tuweze kujitoa kwake. Yesu Kristo anahitaji tupaze sauti, tupige kelele za sana, tuhubirie ulimwengu ujumbe wa malaika wa kwanza. Saa ya hukumu yake imekuja, mcheni Mungu na kumtukuza yeye aliyeziumba mbingu na nchi.
Ujumbe wa malaika wa pili, Babeli umeanguka, na ujumbe wa malaika wa tatu, ole kwa mtu yoyote atakayekubaliana na Babeli. Anahitaji tupige kelele. Ni wale tu waliokuwa waaminifu, waliojiunga katika uaminifu, wanaoweza wakapiga kelele yao kama Batimayo wakisema nataka kuona, na wanapoona wanamfuata Yesu Kristo, kwa sababu huyu Yesu anakuja upesi sana. Na kwa kuwa anakuja upesi, anahitaji tuweze kuiandaa mioyo yetu. Ni sauti gani unayoisikia jioni hii ya leo? Ni kelele gani unayoisikia katika maisha yako? Na kupendekezea usikie kelele ya kwamba Yesu anapita, na atakapopita katika maisha yetu hayatabaki kama yalivyo. Tutapona upofu wa kiroho, tutaona mambo mazuri, wala hatutaona vitu vigeni. Kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mpendwa, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo hili siku hii ya leo. Kelele gani tunayoisikia katika juma hili? Tunaisikia sauti yako ikisema nasi. Nasi tu vipofu, tunakusii Baba, tusaidie tukaweze kuona tena. Bariki kila mmoja wetu, mdogo kwa mkubwa, tajiri kwa masikini, mnyonge kwa aliyo imara, wote tukapate kufumbuliwa macho ya kiroho, tukaweze kuona na kufahamu siri za mbinguni. Wagonjwa ukawapatie uponyaji, wenye shida mbalimbali ukawapatie faraja. Sote ukatudumize na kuwa na tumaini kuu ya kwamba Yesu unakuja kutuokoa kutoka katika dimbwi la dhambi. Na kila mmoja aliyepaza sauti yake kama Batimayo, Baba wa mbinguni, ninakusihi ukamponye na upofu wa kiroho. Ni imani yangu kwamba Mungu umesikia, nawe utatenda kwa kadri ya mapenzi yako, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.